Vyakula vyako vya halali vizuri unavyo nyumbani, unaambiwa Ramadhani huruhusiwi kula mchana, na unaheshimu hilo agizo, sili mchana mpaka jua litue. Una vinywaji vyako tele umetengeneza mwenyewe, viko kwenye friji au friza, unaambiwa usinywe mchana, unakubali kujizuia. Lakini hili ambalo ushalizoea kwa miezi 11 kula na kunywa, umekubali kujizuia. Una mkeo au mumeo mnayependana, mna mambo yenu wenyewe mkikutana ya starehe, mmeambiwa marufuku mchana Ramadhani msifanye. Ni jambo halali, sio kosa, lakini na hili jizuieni, mnajizuia. Ikiwa mmeweza kujizuia mambo ambayo kwa kawaida si haramu, ni halali ya kawaida katika maisha, mutashindwaje kuacha yaliyokatazwa? Ikiwa yaliyokuwa halali mliyoyazoea mumeweza kuacha, kujizuia kwa muda, mtashindwaje kujizuia na yaliyokatazwa ya haramu? Unaingia kwenye swala pengine magharibi, imamu anatusomea baada suratul Fatiha, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itamthibitikia kila mwenye kusengenya na kuwang'ong'a watu kwa kuwavunjia heshima. Hata kama Kiarabu si lugha yako, lakini chuoni ulipita, unafahamu maana ya hiyo sura. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali imeandaliwa kwa kila mwenye kusengenya na kuwang'ong'a watu. Lamzu ni ile kwamba mtu kapita kwanza umkopera kwa wenzako kwenye swala ambayo uko mbele ya Allah unasali, ushaambiwa hili jambo ni baya, linampeleka mtu motoni. Ukitoka nje ya mlango tu baada ya salamu unalifanya lile lile kwenye swala. Sasa hivi umekatazwa. Wewe unakuwa ni muumini wa aina gani? Wewe ndio wale waliosifiwa kwamba matendo yao yanaelekea katika raha zao za dunia, na huku wenyewe wakajihesabu wako sawa. Usisengenye. Kusengenya ni sawa sawa na kula nyama ya ndugu yako aliyekufa. Mifano mibaya mibaya imepigwa. Halafu utakaaje na huku umesema umefunga kwenye baraza, umekwenda kwa shoga yako, mwambie bibi wewe umekalia nini? Kwani si unamuona kama kakaa kwenye kigoda au juu ya kumbi? Alafu unamuuliza umekalia nini? Yani panataka kusemwa mtu hapo, inataka kutolewa taarifa mbaya hapo. Wamefunga halafu wanasengenya. Funga hapa haipo, imebatilika. Mwenyewe anajihesabu kafunga. Kwa nini? Hajala, hajanywa, hajastarehe. Lakini kuna mambo yanafanyika kutwa yanaharibu saumu: kusengenya, kutukana na yale mengine mukaribati zina, kuangalia, kupeleka ujumbe wenye taarifa ngumu. Unanyima raha, hutaki mwenyewe tu, yaani vijineno vidogo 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 vidogo, watu wanapeana message, jamaa kishakubali, ananipa moyo, mpaka mnaunganisha lile jambo. Sasa funga kuambiwa inamfundisha mtu ucha Mungu, inakufanya kama umeamua kufunga ujue kuna mambo nikiyafanya nitakuwa nimeshinda na njaa na kiu, lakini funga yangu haikubaliwi, na mie siko tayari kufanya hivyo. Ukiamua kufunga, unaingia kwenye funga, udhibiti macho yako na vitu ambavyo hukutakiwa uangalie, udhibiti masikio yako na vitu ambavyo umeambiwa havitakiwi usikilize, udhibiti ulimi wako na maneno ambayo hukutakiwa uyatamke, udhibiti na matumizi yako kwenye pesa ya halali, usitumie vitu ambavyo hukupaswa utumie.
Usionekane kwenye maeneo tata ambayo tafsiri yake inaleta dhana mbaya. Ukijizoesha kuishi hivi kwenye mwezi wako mzima wa Ramadhani, manake umejilea kiucha Mungu. Sehemu zenye makosa unajitahidi kuziepuka, na sehemu za kheri unatakiwa uonekane sana.